Leo michango yangu ni miwili tu. Mchango wa hii kujiunga kwa viwanda hivi viwili pamoja na kiwanda cha pale Kibaha cha kuunganisha magari. Kwanza nitaanza na kile kiwanda cha kuunganisha magari ya FAO pale Kibaha. Mheshimiwa Spika, mimi nataka niwape maangalizo mawaziri wetu na hasa waziri wa viwanda, kwa sababu wewe ndio muhusika wa viwanda, lakini vile vile na waziri wa fedha, kwa sababu katika nchi hii tunakusanya kodi mpaka kwa watu wa chini. Ndio maana kuna tozo, kuna nini, kuna nini, kwa sababu hatuna mapato kwenye hii nchi. Ili tuajiri wafanyakazi, ili tufanye nini, lazima tupate mapato. Lakini unavyoona kuna kitu kinaanzishwa hakina msingi wa aina yoyote, halafu tena kuna kodi inatolewa pale bila manufaa yote. Kwa mfano kile kiwanda cha kuunganisha magari cha assembly pale Kibaha, kile sio kiwanda cha assembly, kile kiwanda cha kuchukua gari ambalo limefunguliwa kutoka China pale wanakuja kuliunganisha. Yaani sawa sawa na gari lako unalichukua hapa Dodoma, unalifungua fungua, unaliweka kwenye box, alafu unalipeleka Dar es Salaam, unalichukua engine, unalibandika, unachukua cabin unabandika, mnasema assembly. Hiyo sio assembly. Alafu baada ya hapo unamwambia kwamba yule atakaye mwenye magari mengine akileta kutoka China analipa VAT, ila lile linaungwaungwa pale halipi VAT. Kwa hiyo hii ni kukosesha serikali mapato bila sababu. Maana ya assembly za Mwalimu Nyerere mpaka zimekuja kwa kina Mwinyi mpaka kwa kina Mkapa, maana yake ni nini? Maana ya assembly, gari inatengenezwa Tanzania kwa 21% ni malighafi kutoka Tanzania. Kwa mfano wakati ule TAMCO imeanzishwa ilikuwa inaunganisha magari ya Scania. Kwa hiyo wale Afro Cooling, kiwanda cha Tanzania nacho kimeajiri wafanyakazi wengi, kilikuwa kinatoa rejeta zote made in Tanzania. Africable walikuwa wanatoa waya zote zinaunganishwa waya za Tanzania. Yuasa zilikuwa beti za Tanzania, kiwanda cha Tanzania, mali yake inaunganisha pale. Tasia walikuwa wanatengeneza spring, ndio wanaenda spring za Tanzania zinatumika. Mangula walikuwa wanatengeneza Lexus, zote zinakwenda pale zinatumika. Hawa Coast Steel walikuwa wanatengeneza ngazi na vitu vingine. Kwa hiyo ukiangalia 21%, General Tile walikuwa wanatengeneza matairi. Kwa hiyo ukichukua maana ya kuongeza ajira kwa ajili ya assembly, unaunganisha na hivyo viwanda vyote. Leo kwenye magari haya hakuna mali yoyote ya Tanzania inayohusika pale. Alafu mnasema tunaongeza ajira Tanzania, wala wafanyakazi wako 100 tu pale. Ajira ipi? Lakini ukosefu tunayokosa kwenye VAT mabilioni ya mapesa. Hii utapeli wa aina huu haiwezekani. Maanake na sisi wafanyabiashara mabasi tunataka na sisi. Maanake basi moja ushuru peke yake kuingiza Tanzania ni milioni 100. Wakati lori ni milioni 30. Sasa wa mabasi naye akija, kwa hiyo serikali mtakusanya wapi pesa? Tuachane na hii habari ya viwanda vya utapeli tapeli huu. Na mheshimiwa nilishaongea naye hata kwa mdomo. Kingine ni hiki kiwanda cha, nilikuwa sitaki kuongea lakini nimeona ndugu yangu Msafa amenitaja pale, na mimi acha niseme. Hiki kiwanda, kuungana kiwanda cha Twiga Cement na Tanga Cement, mimi sioni shida. Hivyo shida iko wapi? Mwenye mali mwenyewe wa Tanga Cement ana 68% na pointi 8. Hawa mashirika yetu haya ya na hisa ya mifuko ya jamii 32% na pointi zake kama 2. Anayetaka kujitoa ni yule mwenye 68%, anataka kuuza share yake. Mtu anataka kuuza share yake, tatizo liko wapi? Hakuna shida. Ukisema hivyo kwamba huyu mtaleta competition, kuna viwanda 11 nchini na cha Tanga sasa hivi ni cha 4 kwa uzalishaji, wala sio cha pili kama mnavyosema. Kuna viwanda 11 vya simenti. Hivyo TBL ameshika soko la nchi asilimia ngapi ya pombe? Sikashika zaidi ya 90%. Ukija Bakhresa asilimia ngapi za unga? Zaidi ya 80%. Ukija Mtibwa Sugar, Mtibwa Sugar ndio mwenye kiwanda cha Kagera Sugar, si huyo mtu mmoja
Taarifa.
eh? Kwa hiyo kama
Mheshimiwa Shabiby, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mzafu.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa mzungumzaji.
Sekta ya saruji ni moja kati ya non-regulated sectors kwenye nchi yetu, na kwa sababu hiyo kanuni za ushindani kusimamiwa ni jambo muhimu kuliko kitu kingine chochote kile. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Shabiby, unaipokea taarifa hiyo?
Naipokea kwa mikono miwili. Isipokuwa mimi ninachozungumzia tusio tuna hiyo mambo kama hayo. Tunachotakiwa sisi kuangalia, je, Tanga Cement ana klinka nyingi zaidi ya kuvuna miaka 100 pale kwake. Twiga Cement hana klinka nyingi. Kinachotakiwa ni kusimamia kwamba hichi kiwanda kitafanya kazi, wafanyakazi wale hawatokosa ajira. Sasa ni kazi ya serikali, muwe na mikataba ya aina hiyo, kiwanda kifanye kazi na wasije Twiga wakanunua wakachukua ile klinka wakaihamisha. Hicho ndio cha msingi. Lakini cha msingi kusema FCC F ni nini, sasa imekuja kwenye hii cement. Na nataka niulize, hii serikali haina mpango maalum wa kupanga bei? Lazima muwe na wataalamu waangalie, je, uzalishaji wa Tanzania una cost bei gani? Niwapeni mfano kama nchi kama Omani au Kenya tu, nchi mbili tu. Simenti aina yote inayozalishwa, kuna wataalamu wetu, tuna maprofesa, tuna manini huko vyuo vikuu, wako wasomi wataalamu, wanaangalia ina cost bei gani, wakiweka na kodi bei gani, wanaweka na bei ya kuuza ni hii. Sasa kama hii nchi kila mtu akizalisha kitu anauza anavyotaka, basi itakuwa ni balaa. Tusiogope kwa hilo. Tusiseme eti mtu mimi hapa na mali yangu nataka kuuza, eti unaniambia eti peleka kwenye mashindano. Mashindano yepi haya? Kitu changu haya. Kwa mfano nimeamua kuhujumu, sipeleki huku wala huku, lakini uzalishaji umepumzika.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Shabiby, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Getere.
Mheshimiwa Spika, nataka kumpa mzungumzaji mzuri tu Mheshimiwa Shabiby, rafiki yangu mkubwa, kwamba kiwanda cha Tanga Cement ni moja ya viwanda vinavyothaminiwa katika uhuru wa Tanzania na ni kiwanda kilichobinafsishwa mwaka 1996. Ni kiwanda cha wananchi na ni kiwanda cha serikali kwa masharti ya kubinafsisha, sio cha mtu binafsi.
Mheshimiwa Shabiby, unaipokea taarifa hiyo?
Taarifa naipokea, lakini naona haelewi. Kwa sababu kama mnataka hivyo, nyumba za serikali zote zilikuwa nyumba za uhuru, zipo hapa, si zimeuzwa? Viwanda vyote vya Nyerere si vilikuwepo hapa, si vimeuzwa? Sasa mkitaka vimeuzwa nyumba mpaka kwenye makao ya polisi. Utakuta nyumba ya polisi imo kwenye eneo la polisi kauziwa la PC. Sasa mkitaka namna hiyo hiyo, msizungumze vitu hivi. Sisi twende tuzungumze kile kitu cha kweli. Hizi ni biashara, tunazungumzia mambo ya biashara. Hatuzungumzi habari ya sijui ilikuwa hivyo ilikuwa hivyo. Tuzungumzie biashara. Mimi nawasihi ndugu zangu, tusijiingize huku kwenye mambo ambayo hatuyajui. Tuachie wawekezaji wawe huru. Sisi tuwabane, tuweke vitu vya regulation kwa ajili ya kuwabana kwenye bei na vitu vingine. Asante sana.